Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kama mtu haelewi kila ambacho anachofundishwa, hana maana yoyote ya kushiriki.
Sasa hawa wachungaji ama ninyi wachungaji ambao sasa amuhubiri mitaani,
Hapo kuna uzembe.
Asante.
leo ni siku nyingine njema na nzuri yenye kupendeza. Kama ilivyo kawaida yetu, Doz Connect huwa tunakuletea watumishi mbalimbali kutoka kona zote za dunia, na leo tuko naye mtumishi kutoka nchini Australia. Ila kabla tujaenda mbali, ni kuombe tu kwamba ukumbuke kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ufanyike mwanafamilia wa Doz Connect, kwa maana hapa ndipo kulipo na hekima ya kujenga maarifa yetu. Mtumishi, naomba nikukaribishe kwenye studio zetu za Doz Connect. Karibu sana.
Asante.
Tunapoanza ningeomba ujitambulishe ili watazamaji wetu wajue kabisa kwamba hapa tumekutana na mtumishi nani, yuko Australia sehemu gani? Kama unavyojua anwani zetu ni pana sana.
Asante sana kwa nafasi hii. Mimi ninaitwa kwa majina Rashidi Elocho, ninahudumu katika kanisa la Free Methodist hapa Australia. Ninapatikana Northern Territory, ambayo kwa kifupi walio wengi ambao wanaoishi Australia wanajua kama NT, ambayo city yake ni Darwin.
Katika vitu ambavyo vimetuvutia sana Doz Connect na kutaka labda tukutane na wewe tuongee, tumegundua kwamba wako wachungaji wengi, watumishi wengi wametoka Afrika, na baada ya kufika hasa nchi za Australia na Canada, hasa Australia na Canada, wanapofika wengi wanakuwa wanamezwa na makanisa mengine. Kwa hiyo anapofika anaingia kwenye kanisa lingine, anafika anaingia kwenye kanisa lingine, na kwa hiyo kanisa analoliingia linakuwa sio la Free Methodist, linakuwa na jina lingine. Wewe ulifanikiwaje ulipofika kama kijana na ukafika kuhudumu kanisa la Methodist? Je, ulilikuta ndo ukaingia humo ama ulipofika ulianzisha wewe hapo ulipo? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kusema kweli, tulipofika hapa Australia tulipata changamoto wakati tulianza harakati za kusema tutafute mahali pa kushiriki ibada au kushiriki kama kawaida ya Wakristo wengine. Tulipata changamoto kubwa kwa sababu tuliyakuta makanisa mengi makubwa ambayo tunayajua. Hakuna haja ya kuyataja maana makanisa ni mengi. Na hivyo changamoto mojawapo ambayo tulipata ilikuwa ni kwamba sisi tulipotoka kule nyumbani kwetu tulikuja tayari ni wahudumu katika kanisa letu la Free Methodist, na haya makanisa ambayo tumeyakuta hapa ni makanisa ya wazungu na wanafundisha neno la Mungu kwa lugha hii ya wazungu, lugha ambayo tunaijua wote, lugha maarufu Kiingereza. Na ilitupea shida kusema kwamba familia zetu, wake zetu na watoto kushiriki na wao kwa kanisa za wazungu, walikuwa waelewi lugha hii ya Kizungu. Na sisi kama watumishi tunachokijua ni kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Na kama mtu haelewi kila ambacho anachofundishwa au anachokwenda kuhubiriwa, basi anakuwa hana maana yoyote ya kushiriki hilo ibada. Hilo lilikuwa changamoto kwetu na ilitupea nguvu ya kusema kwamba kwa nini tusianzishe huduma ambayo ni ya kiroho ya Free Methodist.
Okay, ina maana kumbe mlipofika hapo amkukuta eneo lenu hapo jirani makanisa mengine ya Waafrika yakuwepo ama yalikuwepo, lakini yalikuwa yakiongea lugha tofauti na kwenu.
Kusema kweli makanisa ya Kiafrika yalikuwepo na tuliweza kuhudhuria zimoja, na tulipoona, unajua kanisa letu la Free Methodist, kusema kweli kanisa la kiroho si kama makanisa mengine, maana siku hizi injili ziko nyingi na sisi tunaijua injili ile ambayo tumekulia ndani, na ni injili ambayo imetufunza neno la Mungu kwa usahihi na kwa niseme na kwa utaratibu ambao ni utaratibu wa kibiblia.
Mligundua kuna madhaifu yoyote ndio maana mkapata tena idea ya kufungua Methodist ama kulitokea nini?
Swali nzuri sana. Nijibu tu kwa ufupi. Ni kusema kwamba kilichotusababisha kwanza sisi kutoka ni hali ya maabudu, kwa sababu namna yao ya kuabudu na ile ambayo sisi tulilelewa na tulizoea kuabudu nyumbani kwetu Afrika ni tofauti na ya wao. Sisi tumezoea kuimba, tunapiga ngoma, tunapiga kayamba, tunaimba kwa sauti kubwa, tunapiga makofi. Kwa hivyo unamkuta mtu kabisa anamwabudu Mungu na kila kiungo ambacho kiko katika mwili wako kinashiriki ibada. Kwa hivyo sisi tuliona kana kwamba tunapoteza ule muondo wetu wa kuabudu, tunapoteza asili yetu ya kuabudu.
Kumbe nimepata picha kidogo. Kwa hiyo baada ya kufika Australia, yawezekana sasa mlikutana familia 2, 3, 4, mkaona mfungue dhehebu la Free Methodist kulingana na mazoea mlionayo na kuona uzuri wa namna ya kuabudu kwa dhehebu hilo. Sasa wenzako wakaona kwamba wewe kulingana na hekima waliona ndani yako kwamba uongoze kanisa kama mchungaji. Je, unaweza ukatuambia ni mwaka gani ulianza uimbaji ama ukapitia kwenye makundi gani mpaka leo sasa uko mchungaji?
Kusema kweli siku za nyuma kabisa huduma yangu ya uimbaji ilianzia katika kambi ya wakimbizi pale Lugufu, kwenye kundi moja la wanainjili, kundi la Group Haleluya pale Lugufu. Ilikuwa mwaka 2008. Huduma yangu ilianza katika uimbaji, nikawa mwalimu wa kwaya, na baada ya kuwa mwalimu wa kwaya, kanisa ambalo nilikuwa nikihudumu ndani pale Kenya wakaniteua nikawa evangelist, nikawa mwinjilisti, nikafanya huduma ya uinjilisti pale kama coordinator wa injili. Na baada ya pale nilipofika Australia tukaanzisha huduma hii.
Kwa hiyo msingi wa uimbaji uliupatia ndani ya Groupe Evangelique Haleluya.
Ndiyo.
Amen. Mungu akubariki sana. Ya, ni group ambalo tunalifahamu walio wengi. Sasa hebu tuambie, baada ya kufika Australia, wewe bado ni kijana mdogo, lakini sasa unaongoza kanisa, ila kazi ya Bwana umri wako unatosha kuliongoza. Embi, unapitia changamoto gani kwa huduma unayoiongoza sasa hapo Australia? Kwa sababu tunajua wachungaji wengi wanalalamika kuhusiana na Wakristo wanashinda makazini, hawatembelei wachungaji, wako busy na kazi zao. Wewe unahisi ni changamoto ipi iliyo kubwa ambayo inakutesa sana kwenye kanisa unaloliongoza?
Mimi kibinafsi sioni changamoto kwa sababu mimi ni mtumishi tu ambaye ninaye bosi, na ikiwa kuna changamoto yoyote ile ambayo inaweza kujitokeza, basi kuna mahali pa kupeleka ripoti yangu. Kwa hivyo kile ninachoamini ni kwamba kuwa kijana haiwezi kuwa sababu ya mimi kusema kwamba kuna changamoto, na kutokutembelewa na waumini hiyo sio changamoto kwangu, maana ninajua kwamba ni jukumu langu mimi kuwatembelea, si jukumu lao kunitembelea.
Amen. Kwa hiyo mchungaji, wewe unatuambia kwamba jukumu la kutembeleana asilimia kubwa ipo kwa mchungaji kutembelea Wakristo na sio Wakristo kutembelea mchungaji. Katika psychology yako ya leadership ya uongozi, unaamini hivyo? Amen. Amen. Ya, sasa mchungaji, kitu kingine ambacho utusaidie kidogo hapa baba. Tumeona makanisa mengi ya huko diaspora huwa yanategemea sana kuongeza idadi la waumini kupitia wale watu wanaoletwa kutoka Afrika kuja huko diaspora. Kwa hiyo mtu akifika tu, wachungaji wengi yani wanamshambulia, yani kushambulia kama vile kumbikumbi inavyoshambuliwa na ndege. Kumbikumbi sijui anahitaji mswa Kiswahili kingine.
Sasa yani wachungaji wengi wanategemea kuongeza idadi ya Wakristo kupitia wale wanaotoka Afrika kuja, kwamba mtu akifika tu airport alipofikia ni kwenda kumtembelea, tuna kanisa pale. Kwa hiyo swala la kuhubiri wasiookoka wao aliko sana, liko kuchukua wale wanaokuja Afrika waingie ndani ya makanisa. Wewe kwa misingi ya kanisa lako na maono ulionayo kuhusiana na hiyo kanisa, unajipangaje kwa ajili ya injili hii ya kufikia watu na kupata ongezeko la Wakristo?
Asante, swali nzuri sana. Hilo ni swali nzuri, sidhani kama nitalijibu kwa akili zangu. Nilitamani nilijibu kulingana na neno la Mungu. Yesu anavyowaambia wanafunzi wake kulingana na kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wake ule wa 2, inasema kwamba Yesu akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Amen. Kwa hivyo ni kusema kwamba kutegemea Wakristo ambao wamekuja tayari wameokoka kutoka Afrika ili kwamba ndoo sasa umejipatia kondoo wa kuongoza, wakati mwingine na kwa lugha sahihi, huo ni uzembe wa kazi. Kulingana na kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, unatuambia kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimetoa andiko hizo mbili ni kusema kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ambao tumetumwa kwa kazi maalumu, kwa kusudi maalumu, hatupashwi kutegemea tupate Wakristo ambao tayari wamekwisha kuwa wameokoka kule Afrika ndio sasa tujidai kwamba tunaongoza ama tuko na Wakristo. Lazima tuwajibike kuingia katika kazi, maana maandiko yanasema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba lake. Ni kusema kwamba sisi tunatakiwa tumuombe Bwana ili watendakazi wapatikane, maana mahali tulipo ni kwa kusudi la Mungu ametuleta hizi nchi za wazungu ili tuhubiri injili ya kweli.
Sasa hawa wachungaji ama ninyi wachungaji ambao sasa amuhubiri mitaani, amuwafikie wale ambao hawajaokoka, mpo tu mna focus kwa wale ambao wameshaokoka wako humo humo, wanafikiri wanafanya utumishi ulio mzuri au utumishi wao unakuwa hujakaa vizuri kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno la Mungu?
Kwa mujibu wa neno la Mungu, hapo kuna uzembe. Kuna uzembe ambao umejiingiza kanisani na kutegemea kwamba kusema nihubiri injili lazima nipate vyombo vikali, vyombo sijui vya ajabu ajabu, nifanye mikutano ya hadharani. Huo ni uzembe, maana Yesu hakufanya hivyo. Yesu yeye kwanza, yeye peke Yesu hakufanya hivyo, maana tunatakiwa kufuata Yesu kama kielelezo.
Amen. Sasa mchungaji, wasipohubiri huo ni uzembe, na nakubaliana na wewe kwa sababu ndio mission tuliopewa na Yesu kuhubiri. Sasa wewe unafanyaje? Wewe unafanyaje na Wakristo? Wewe unawapataje ongezeko la Wakristo wale? Unafanyaje wewe sasa? Tusaidie.
Tuko kwenye mchakato huo, maana sisi ni wapandaji. Anayeokoa ni Kristo Yesu, ndiye aliye na karama ya kuokoa. Sisi kazi yetu ni kupanda mbegu ndani ya mioyo ya wanadamu. Tunahakikisha kwamba apende asipende, akubali asikubali, mbegu tumeipanda. Kazi ya kuokoa tunamwachia Mungu. Kwa hivyo hatuna budi kufanya hivyo, maana ndilo tuliloitiwa katika kazi ya Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana. Kama mnafanya hivyo, Mungu awabariki sana, ila kama hamfanyi, Mungu awatie nguvu ili mfanye.
Lakini tunafanya.
Kwa sababu kwetu hatukuzoea kuhubiri kwa appointment. Kwetu tulizoea tuandae mkutano wa Injili basi tufanye hivyo. Sasa hizo mbinu zimetokea kwenu, ndani yenu zimezaliwa au mmepewa na wenyeji wenu hapo?
Mbinu hiyo haijatoka kwetu, bali mbinu hiyo aliyoianzisha ni Kristo mwenyewe. Na hiyo ndiyo mbinu ambayo inamletea Kristo waumini wengi, ama wakwenda watu ambao wanaosafiri kwenda mbinguni. Yesu anajipatia watu wengi kupitia mbinu hiyo. Soma tu kile kitabu cha Luka mstari wa 10, utaona vile Yesu mwenyewe alivyoanzisha huduma yake. Anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyeanza kutuma watu wawili wawili kumtangulia kwenda kwenye vijiji. Na wale watu walipokuwa wanakwenda, ilikuwa ni kutengeneza mazingira, kuambia watu habari za Yesu kwamba kuna Masihi, Masihi yupo na anakuja.
Ya, mtumishi tu hapo tumepata vizuri. Mungu akubariki. Na hayo ndio yanayotakiwa kanisa kufanya. Kusema kweli, tumekuwa kama tumejisahau fulani hivi watumishi katika namna ya kufikisha Injili. Huo ni ukweli. Macho yetu yanakuwa na focus sana ndani kuangalia wala ambao tuko nao tu basi. Tunashindwa kujua kama sisi ni mitume kwamba tunatakiwa tuende kufanya kazi ya Bwana kwa maana ya kuwaleta wengine kwa Kristo. Hebu sasa unashauri nini wachungaji hawa ambao sisi tuko macho yetu yako tumle ndani, hatuangalii nje, hatufikirii kuhudumia wa nje? Unashauri nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shauri langu lipo katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wake wa 14, ambao Yesu anatuagiza kufanya jambo moja. Yesu anasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba habari za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote, ndipo ule mwisho utakapokaribia. Kwa hiyo tukifanya uzembe kufanya hivyo, tutakuwa tunamchelewesha Kristo kuja kunyakua kanisa lake. Maana bado anaona kwamba kuna wengi ambao wanahitajika kusikia Injili kuhubiriwa ili wamwamini Kristo, ili wawe warithi, wawe watoto wa Mungu, siku moja warithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tunapochelewa kufanya hivyo, tunamchelewesha Kristo kuja kulinyakua kanisa lake. Tunatakiwa kuweka bidii zaidi.
Amen. Mungu akubariki sana. Nashukuru ndugu mtazamaji wa Doz Connect TV kwa kuwa pamoja nasi katika dakika hizi chache ili kufuatilia kipindi cha Ana kwa Ana, na bila shaka tumeelimika kutoka kwa mchungaji mpakwa mafuta wa Bwana Rashidi Elocho ambaye analinda kanisa la Mungu la Free Methodist huko nchini Australia. Kabla tujaagana kabisa, naomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ufanyike mwanafamilia na uendelee kupata hekima na maarifa kutoka kwa mafuta wa Bwana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.